Sadakta kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Jumanne yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Kila ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ni kwamba aweze kukutimizia yale mahitaji yako umeweza kuyalenga kwamba na uliweza kuyaomba kwamba yaweze kutimia kufika jioni ya siku ya leo. Karibu niweze kukupasha mwana Kenyan Media yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji, familia ya Kenyatta imeweza kutuma sasa jibu kuelekea kwa naibu rais Rigathi Gachagua, haswa baada ya naibu rais Rigathi Gachagua siku za hivi karibuni amekuwa akielekeza ombi kuelekea kwa familia ya bwana Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta aweze kumuonea huruma, kisha wapatane, wasalimiane, waendelee kujadiliana jinsi ambavyo atamwachia sasa Mlima Kenya auendeshe, awaletee maendeleo upande wa Mlima Kenya, ikizingatiwa kwamba sasa Uhuru Kenyatta amekwisha staafu kutoka kwa ulingo wa kisiasa. Na unajua Rigathi Gachagua hajaweza kupata uungwaji mkono sana kutoka Mlima Kenya, na inaonekana kwamba alikuwa ameanza kulemewa, na ndio maana akaamua sasa ni heri aweze kumtuma ama aweze kumtafuta Uhuru Kenyatta. Na familia hii ya Kenyatta imeweza kutuma jibu ambalo bwana Gachagua amelipokea. Je, Uhuru Kenyatta atakubali mistari ya bwana Gachagua na William Samoei Ruto ambao wanataka kwamba licha hapo nyuma waliweza kumtusi, licha hapo nyuma waliweza kumvua nguo, licha hapo nyuma waliweza kumwaibisha, licha hapo nyuma waliweza kuiba mpaka mbuzi wake, wamempigia magoti, wanamuomba kwamba aweze kuwapea baraka waendeshe Mlima Kenya. Je, Uhuru atasema vipi? Hilo ndilo nataka niweze kukupasha. Tafadhali ni ombi langu kwamba ama kama haujaweza kupiga subscription, nikimaanisha kama wewe ni mgeni hapa, chukua hii sekunde moja tafadhali upige subscription, ubonyeze kengele, na ukishafanya hivyo mtazamaji wangu utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. YouTube peke yake inakuambia kwamba Kenyan Media wameachia matukio hapa, njoo ukayatazame. Upande wa kushoto kuna penye ambapo wamekuambia like. Ni ombi langu mtazamaji wangu uweze kutekeleza hilo, alafu uweze kushare, watu wengi waweze kupata ujumbe kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kujibu bwana Rigathi Gachagua baada ya bwana Gachagua kumrushia mistari iwapo angekubali waweze kuendesha Mlima Kenya kwa njia iliyo mufti kabisa. Kipindi ambapo unatusemeza, ni ombi langu kwamba uweze kutuambia eneo ambalo uliko. Sikiliza mtazamaji wangu, Taifa Leo imeweza kuripoti vipi? Hizi ni taifa ama hizi ni taarifa za Taifa Leo hapa nchini. Hii leo siku ya Jumanne imeweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta akataa mistari ya Rigathi Gachagua. Unanisikiliza? Yaani Uhuru Kenyatta amekataa mistari ya bwana Rigathi Gachagua. Rigathi amekuwa akiomba kwamba Uhuru Kenyatta aweze kumuonea huruma, amkubali. Hii ni baada ya kuona Maina Njenga ameanza vuguvugu fulani upande wa Mlima Kenya ambalo limekuwa likizungukwa kwa kila kaunti, wakaanzia Kiambu, wakaenda Murang'a, sijui nasikia hivi karibuni wanaenda Nyeri, ambapo aweze kumalizia upande wa Laikipia mahala ambapo anatoka. Na maeneo ya Kiambu pamoja na Murang'a, bwana Maina Njenga aliweza kukaribishwa vinoma kabisa, na wengi wamekuwa wakisema kwamba usione Maina Njenga akiandaa mikutano upande wa Mlima Kenya udhani ni hivi hivi. Wakasema kwamba huyo ni Uhuru Kenyatta ameweza kumtuma aandae jukwaa ili hivi karibuni ataenda upande wa Mlima Kenya ili aweze kusema na watu wake. Sikiliza jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta ameweza kukataa mistari ya bwana Rigathi Gachagua. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameripotiwa kukataa juhudi za naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mazungumzo naye kuhusu mwelekeo na mustakabali wa kisiasa wa ukanda wa Mlima Kenya. Unanielewa? Duru zimeiambia Taifa Leo kwamba Bwana Kenyatta amekataa juhudi za Bwana Gachagua bila kutoa sababu zozote. Hata hivyo, washirika walio karibu na Bwana Uhuru Kenyatta walisema alikataa mwito huo kutokana na hali ya kukosewa hekima kwake yeye binafsi na familia yake. Nikiweza kumnukuu mtu mmoja ambaye aliweza kutoa taarifa ni kwamba mkubwa Uhuru Kenyatta hataki kusikia lolote kutoka kwa watu ambao wamekuwa wakimpaka tope hata baada ya kung'atuka uongozini kwa utulivu. Amevumilia na kunyamazia kila aina ya maovu kutoka kwa watu hao na washirika wao. Kwa sasa anataka tu kutulia na kufurahia kustaafu kwake, akasema mmoja wa washirika wa karibu wa kisiasa wa Bwana Kenyatta. Kwenye mahojiano na kituo kimoja mwanzoni wa mwezi huu wa Oktoba, Bwana Gachagua alisema kuwa yupo tayari kufanya mazungumzo naye Bwana Kenyatta kuhusu mwelekeo wa kisiasa za Mlima Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? Uhuru Kenyatta amekataa kusikiliza wito wa Bwana Gachagua ambaye amekuwa ama aliweza kutuma ujumbe kupitia kwa redio, I think ilikuwa ni Inooro TV ama Inooro FM, ambaye aliweza kumuomba kwamba ingekuwa ni vizuri Uhuru Kenyatta aweze kumuonea huruma, ambariki, kisha wafanye mazungumzo kama kuna penye ambapo waliweza kukosana waweze ku iron out ama waweze kusolve zile issues. Kisha Uhuru Kenyatta, unajua kipindi ambapo unatangazwa kwamba wewe sasa ni msemaji, kama ni wa jamii fulani, msemaji wa Mlima Kenya, msemaji wa Luo, msemaji wa Kisii, unakuta kwamba kuna lile taji ama kuna zile nguo za kitamaduni ambazo unavishwa, unapewa ngao, unaelewa mtazamaji wangu, pamoja na mkuki, ishara kwamba sasa wewe ushafanyiwa tambiko, wewe ndio mkubwa na msemaji wa Mlima Kenya, ama msemaji wa jamii ya Bagusi, msemaji wa jamii ya Waluo pamoja na jamii zingine hapa nchini. Kwa hivyo Rigathi Gachagua bado hajaweza kufanyiwa hilo na wazee kutoka Mlima Kenya, na ile rungu pamoja na mkuki na ngao, mtu ambaye yupo nazo sasa hivi ni Uhuru Kenyatta, na ndio maana unaona Gachagua yupo mbioni kuweza kumwomba Uhuru Kenyatta amkubalie tu aweze kumvisha taji kwamba sasa wewe ndio Mlima Kenya kingpin, songa mbele. Unanielewa? Rigathi Gachagua anampiga Uhuru Kenyatta mistari, anamrushia Uhuru Kenyatta mistari kwamba aweze kumkubalia, waweze kuendelea mbele, kipindi cha maandamano tuliweza kuona muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Bwana William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah pamoja na wabunge wengine kutoka Mlima Kenya wakimkosea heshima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumchafulia jina hapa nchini kwamba yeye ndiye alikuwa anadhamini maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na kila kitu ambacho mtazamaji wangu tunajua Wakenya walikuwa wanajitolea kwa hiari yao kuandamana. Kwa sababu gani? Gharama ya maisha ilikuwa imepanda, hata sasa hivi inazidi kupanda. Mafuta yalikuwa yamepanda, hata sasa hivi yanazidi kupanda. Taxes zilikuwa zimepanda, hata sasa hivi zinazidi kupandishwa. Servers zifunguliwe, hata sasa hivi bado hazijaweza kufunguliwa, pamoja na masuala mengine, kazi ziweze kupatikana, chama cha Jubilee kiachwe kuingililiwa. Hayo ndiyo yalikuwa nafanya wananchi kuweza kuandamana, wala sio Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa na sponsor yale maandamano jinsi ambavyo muungano wa Kenya Kwanza walikuwa wanadai. Baada ya kumfanyia hayo yote, sasa hivi wanamuomba msamaha wakitaka kwamba aweze kuwasamehe waweze kuendelea mbele pamoja. Licha ya kuweza kumchafulia hayo yote, licha kwamba wakanyang'anya familia yake Uhuru Kenyatta maafisa wa polisi, na tunaelewa kwamba katiba inasema kwamba rais mstaafu ambaye ametoka mamlakani anafaa kuendelea kupata pension. Cha pili, anafaa kukuwa entitled to security, familia yake yote inapewa security, mali yake yote inapewa security, lakini wakaenda up to an extent wanakashifu Uhuru Kenyatta na kisha wakafanya nini, mtazamaji wangu? Waka withdraw security, alafu tena wakatuma majambazi wakaiba mbuzi wa Kenyatta. Kidogo kidogo wakatuma maafisa wa polisi kuelekea kwa mtoto wa Uhuru Kenyatta, nyumbani kwa mtoto wa Uhuru Kenyatta mwezi wa 7, eti kwamba wanatafuta silaha aina ya bunduki kule kwa kile ambacho walikuwa nasema kwamba wanakisia Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor yale mapigano ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi cha maandamano. Alafu sasa hivi all of a sudden wanasema kwamba wanamtafuta Uhuru Kenyatta aweze kuwasamehe. Uhuru Kenyatta ameweza kusema kwamba hilo haliwezekani. Yeye hana haja ya kuzungumza na watu ambao wako serikalini ambao waliweza kumchafulia jina. Habari hizo za kituo cha Taifa Leo zikaendelea kusema kwamba Bwana Gachagua alisema tayari amewaagiza wanasiasa kukoma kumshambulia Bwana Kenyatta na badala yake kumpa nafasi kufurahia amani yake kama kiongozi mstaafu. Kipindi kile ambapo alikuwa Inooro alisema kwamba eti ameweza kuagiza akina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine kutoka Kenya Kwanza wasije wakamuingilia na kuweza kumchokonoa Uhuru Kenyatta kwa kumtusi. And by the way, hii kitu inaweza kuwa ya ukweli kwa sababu siku za hivi karibuni sijawahi sikia viongozi kutoka Kenya Kwanza, haswa kutoka Mlima Kenya, wakimchokonoa Uhuru Kenyatta. Haya mambo huenda yakawa ukweli. Bwana Gachagua na washirika wake wa karibu wa kisiasa kama mbunge Ndindi Nyoro wa Kiharu, kiongozi wa wingi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, wamekuwa wakimshambulia Bwana Kenyatta kwa kusaliti kisiasa eneo la Mlima Kenya alipokuwa rais. Unajua, wamekuwa wakisema kwamba eti Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa uongozini aliweza kusaliti Mlima Kenya, kipindi kile ambapo aliweza kufanya handshake na mheshimiwa mtukufu Raila Odinga. Unajua Uhuru Kenyatta aliona hapana, ili taifa siwezi nikaliendesha bila ya Raila Amolo Odinga, na ndio maana wakakuja pamoja. Uliona mtazamaji wangu, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta waliweza kufanya handshake na Bwana Raila Odinga, amani iliweza kupatikana, biashara ziliweza kunoga hapa nchini, siasa za hapa nchini isipokuwa William Samoei Ruto, siasa za hapa nchini zilikuwa safi. Jamii ambazo zilikuwa zimechukiana, jamii ya Mlima Kenya pamoja na Luo wakakuja pamoja wakaongea. Mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa anachukiwa akafurahikiwa, yani akawa ni mtu ambaye ni mzuri. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hawa wanasema kwamba kipindi kile ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya handshake na Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kusaliti Mlima Kenya. Naelewa. Mara tu baada ya Bwana Gachagua kueleza nia ya kukutana na Bwana Kenyatta, washirika wake walitoa masharti makali wakisema kwamba lazima yatimizwe kabla ya Gachagua kuruhusiwa kukutana na rais huyo mstaafu. Kulingana na aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Bwana Maina Njenga ambaye ni mshirika wa karibu wa Bwana Kenyatta, lazima walioiba kondoo kutoka shamba la Northlands lililo katika eneo la Ruiru Kiambu warudishe shamba hilo linalohusishwa na familia ya Bwana Kenyatta. Maina Njenga akaweza kuambia ukweli, okay, sisi hatujakataa, umesema eti kwamba unataka uweze kufanyiwa tambiko, unataka kwamba uweze kusalimiana na Uhuru Kenyatta, lakini kabla ya hilo rudisha mbuzi. Sikiliza, kabla ya mazungumzo yoyote kufanyika na warai wale wote walioiba mbuzi wa Bwana Kenyatta warejeshe. Hivyo itakuwa ishara kwamba itakuwa ni ishara ya kwanza ya kutafuta msamaha kutoka kwake. Washirika wa Bwana Kenyatta pia wanamtaka Gachagua kumuomba msamaha hadharani kutokana na matusi ambayo wamekuwa wakielekeza kwake na wandani wake wa kisiasa tangia mwaka 2018. Hakuna mwanasiasa yeyote aliyevumilia kutusiwa hadharani kama Bwana Kenyatta. Amekuwa kimya licha ya kutelekezewa kila aina ya matusi na wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza. Kama ishara ya kuonyesha msamaha, itakuwa vema waliomtusi kumwomba msamaha hadharani, akasema aliyekuwa waziri msaidizi wa elimu Bwana Zack Kinuthia. Unaelewa mtazamaji wangu, wamewaambia kwamba Uhuru Kenyatta hajaweza kukataa msamaha wenu, lakini cha kwanza, simama hadharani, ita press conference upande wa State House, ungana na William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, mtangaze kwamba sasa tumeweza kumwomba Uhuru Kenyatta msamaha, tulikukosea hivi na hivi, na hiyo itakuwa ni ishara ya kwanza kabisa ya kutaka msamaha kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Cha pili, weza kurudisha kondoo wa Uhuru Kenyatta. Cha tatu, inaitwa reinstate ama nini? Rudisha maafisa wa polisi ambao walikuwa wanachunga mifugo pamoja na familia ya Bwana Kenyatta. Hiyo itakuwa ni ishara ya kwanza kabisa. Kufanya nini? Ishara ya kwanza kabisa kama unataka muweze kusalimiana. Bwana Jeremiah Kioni kipindi ambapo alikuwa anafanya mazungumzo na kituo kimoja hapa nchini, baada ya kusikia kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua anamzidi kumtafuta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili waweze kufanya handshake, Bwana Jeremiah Kioni aliweza kutuma ujumbe fulani hapa hivi kuelekea kwa Bwana Gachagua pamoja na William Samoei Ruto kwa niaba ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na tunaelewa kwamba Jeremiah Kioni ni mwandani wa karibu Wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na tunaelewa kwamba Jeremiah Kioni ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Kwa hivyo ukitaka kupata Uhuru Kenyatta lazima uweze kutumia nani? Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni akaweza kutuma ujumbe kama huu ambao ningependa mtazamaji wangu uweze kusikiliza ndio uweze kuamini kwamba Uhuru Kenyatta sasa hivi hataki mambo ya Gachagua na Rais William Samoei Ruto.
Mambo ya Mlima Kenya, ako na shida ya Mlima Kenya kwa kichwa yake. Nimeona akisema ati anamtafuta Uhuru waongee. Uhuru hana haja ya kuongea. Ako na haja gani ya kuongea? Yeye aliongoza Kenya, amemaliza, ameondoka.
Lakini Jeremiah, mazungumzo husuluhisha mambo mengi.
Wewe ngoja kitu, wewe ngoja, hata kama wewe pia uko na hiyo akili, shauri yako.
No.
Wewe uko umechukua kiti kwa ile njia ulichukua. Kama ulipitia kwa mlango ama kwa dirisha, wewe ndio umekalia. Endesha na staili yako. Hapana enda kutafuta tafuta watu.
Yes.
Kama hapo mbeleni umetukana watu miaka ngapi? Umetukana watu tangu 2017. Mdomo tu ilikuwa ni kupanda mbegu ya chuki ya chuki ya chuki. Mpaka mwichowe mmetembea hapa Northland, mmeiba kondoo, mkasema mtaenda kukojoa pale Ichaweri kwa gate, mtaenda mtoe suruali mkojoe hapo na mjisaidie. Saa hii ndio umeanza kufikiria unaweza tafuta Uhuru muongee. Yeye anaongea, kama ungetaka kusikia Uhuru akiongea anasema punguza gharama ya maisha ya watu. Yes, sikiza, kulikuwa na kazi kwa vijana, kulikuwa na sababu gani? Leo nimemsikia William Ruto akiwa kule for the first time tangu 2016 akisema ati Uhuru alikuwa na maono. Kwa hivyo kuna kitu kinaumana kwa hawa watu, kuna kitu kinawaramba na ni vizuri waulize wenyewe, kwa sababu mimi siko kwa hiyo nyumba, hii siko kwa hiyo nyumba, na utasikia wameanza kutengeneza maneno kwa sababu ile kujipiga kifua na kuinua madharau mengi, kuona watu hawana maana, wameona ya kwamba hakuna pahali inawapeleka.
Naam. Yuko hapa mmoja wao. Naam.
Lakini wajue ya kwamba kuna makosa mengi. Unaenda kumweka mpaka bunduki kwa kijana Jomo nyumbani ya former president, unachukua security ya Mama Ngina, unafanya ngoja kidogo, wewe ndio umeuliza.
Naam.
Umechukua security ya Mama Ngina, umechukua security ya former president mwenyewe ambaye anatambulika Afrika mzima, alafu unakuja kwa TV kusema unataka kuongea naye, hata kuja hapa ni kumkosea heshima. Yes.
Unasikia mtazamaji wangu, wamesema kwamba Jeremiah Kioni amesema kwamba Uhuru Kenyatta hana haja ya kuzungumza na Bwana Gachagua. Ikiwa Uhuru Kenyatta hako na haja ya kuweza kuzungumza, atasimama kwake aweze kusema kwamba okay, mkitaka kuzungumza na mimi punguza gharama ya maisha. Mkitaka kuzungumza na mimi rejesha kazi kwa kazi ilikuwa inaitwa kazi mtaani, ili vijana waweze kujikimu. Unajua hii serikali iweza kuwadanganya vijana kwamba oh, serikali itakuwa inashughulikia masuala ya vijana. Vijana wamepewa kazi. Uhuru Kenyatta yeye alikuwa ameleta kitu ambacho kilikuwa kinaitwa kazi mitaani. Vijana walikuwa wanajikimu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya kuweza kusikia hizo taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Taifa Leo hapa nchini kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kukataa kabisa ombi la Gachagua pamoja na William Samoei Ruto kwamba wakuje pamoja, waelewane, wasalimiane, kisha wasameane, waendelee mbele? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na ni ombi langu. Unaona ni sababu gani ambayo itamfanya Uhuru Kenyatta asisalimiane kabisa na Bwana Gachagua na William Samoei Ruto? Na swali langu, je, umeweza kuona ama wazo lako ni lipi? Uhuru Kenyatta ameweza kufanya vizuri kukataa hii mistari ya serikali ya Bwana Rais William Samoei Ruto na Gachagua kwamba waweze kusalimiana? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupia mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 Ezra.